Ndiyo hali ambayo inatakiwa Waislamu kufikiria, hasa wale Allah aliyowajalia kuwa wanacho, kuweza kujua kwamba kuna watu wanaishi katika mazingira ya hali ngumu sana. Si kwamba wamekosa nguo tu, si kwamba wamekosa chakula tu, lakini hata makazi wamekosa, hawana pahali pa kukaa. Nafikiria hali hii ndio inajionyesha, na mtaona katika TV yetu kadiri ya vile ambavyo tutakapokuwa tunatembea katika kijiji hichi ndivyo mtaona hali ilivyo. Baada ya hapa tutaondoka twende pengine na pengine, lakini hapa nimeona kidogo nitoe maelezo haya ili Waislamu wapate kuelewa, ili watu ambao wanahitaji kutoa hawawajui wa kuwapa, wajue kwamba kuna watu wanahitaji hawamiliki hata katika kinywa, lakini hawana hata wa kuwasaidia pahali pa kulala, kwa sababu mazingira ya nyumba kama hii ilivyo. Hii ni hali mbaya, hii ni hali ya kutisha, na hii ni hali inayohitajiwa kwa mtu mwenye akili kuifikiria sana. Kwa hivyo tunakuombeni, bado tunaendelea kuwashukuru wanaotupa kwamba wanatusaidia kuweza kufika kijiji kimoja baada ya kingine, lakini na hapa napo tumefika, wapo watu ambao wanahitaji zaidi pengine kuliko tunakotoka. Kwa hiyo tunakuombeni.